Roads and Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen now says it will cost the taxpayer up to 700 million Kenyan shillings to repair expressway that was damaged during the demonstrations. Our reporter Ivan Sahao with more details on that story.
Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen says vandals cost 500 million Kenyan shillings in damages of the Nairobi Expressway during Wednesday anti-governmental protest, which has left three toll plazas closed. According to the CS Kipchumba Murkomen, the taxpayers will require to pay 700 million to repair the expressway, which in return will be a burden to the citizen. The CS also added that those who were involved in the damages will face the law accordingly and pay for the damages they have caused. At least 50 people have been arrested over being suspected of causing the damages on the Nairobi Expressway.
We will make sure that all those who organized this mass action and this targeted attack are going to personally pay. Personally pay. They will carry vicarious liability for every damage that was caused, and for every penny that will be paid from the exchequer, they will be asked to indemnify the people of Kenya.
The repair of the damages by taxpayers have been received by Kenyans saying that it will be a burden to them and need for other ways on how to repair it.
Kama mkazi wa Bungoma ama kama mwananchi, mimi naona hiyo ni ngumu, haiwezekani. Wakati wana Kenya ama wakazi wanapitia hali ngumu ya maisha, kila kitu imepanda, maisha imekuwa ngumu, biashara imekuwa ngumu, hali ya uchumi imekuwa ngumu. Haiwezekani mwananchi kutoa pesa kugharamikia mambo ambayo haiwezi ikamsaidia. Sisi tunaomba katika serikali yetu iweze kutusaidia tu, ijue watoto, ijue tunafanya aje, uchumi, vitu inarejeshwa chini kuliko kukimbilia vitu yenye haitatusaidia.
Na hakuna vile utaimpose hiyo taxes tena kwa wananchi ati walipe, na ili hali yenye tunapitia ni ngumu sana. Mimi naweza sema kuwa serikali kwa sababu yenyewe maaskari walihusika, walitumia excessive force kwa wananchi sana, na hiyo ikafanya wananchi wengi wakakuwa na hasira.
Reporting for Tandao TV News Outlook, I'm Evans Ahao.